Nilichokiona siku ile ni cha kweli au macho yangu? Hapana, sio macho yangu. Itakuwa ni kweli. Kama ingekuwa macho yangu au kama ningekuwa nina wenge, kisingejirudia mara mbili mara mbili. Sasa kile kitu kinamaanisha nini? Hapa inanibidi tu nimshirikishe mume wangu, lisije likanikuta tatizo bure. Lazima nimshirikishe mume wangu imadi tujue kitu gani tutakachokifanya. Naogopa sana isiwe kawa yule mtoto ajafa anatuchezea mchezo.
Hii damu ya binti Bikira niliyokunywa imenipatia nguvu sana. Kwa sasa najihisi kiumbe mwenye nguvu sana, na hata kazi ya Malkia naweza nikaifanya kwa usahihi mkubwa, na nitaendelea kunywa damu mpaka kazi ya Malkia itapotimia.
Samahani bwana shehe wangu. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Shehe, kwanza nianze na samahani shehe wangu. Mara mwisho pale kijiweni nilikuchalazia sana kuhusu dada yako. Lakini unajua sisi vijana bwana tunapokaa sehemu ya pamoja tunakuwa tuna vibe ile, unalijua eh? Kwamba na mimi nafuata mkumbo eh, lakini sikutegemea kama nitazungumza maneno yale kwa ubaya. Kwa hiyo nakuomba kwanza unisamehe sana sana shehe wangu.
Kijana, kama umenisimamisha lengo lako hilo haina shida. Maana hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema samehe 7 mara 70. Kwa hiyo mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja. Na sio leo tu. Nilikusamehe tangia muda, tangia ile siku nilipotoka tu pale. Nilikuwa sina kinyongo na wewe. Kwa hiyo kuwa free kijana.
Shehe, jambo la pili kwanza naomba kwanza unisamehe kitu ambacho naenda kuzungumza hapa. Shehe, mimi nataka uwe shemeji yangu. Nampenda sana dada yako. Lakini sijui kwa nini umeenda kumpa yule mtu mzima ambaye umri ushaenda. Ukaniacha kijana kama mimi hapa kijijini, handsome boy wa kijiji hiki kama unavyoniona. Na mimi natamani sana shehe ubadilike. Sitaki wewe shemeji yangu uwe muda wote unavaa makanzu hivyo. Unajua upendi. Kanzu moja hilo hilo unashindia nalo, unafanya kazi nalo, unalimia, unalala nalo. Nataka ubadilike bwana shehe wangu eh.
Hivi nyinyi watu wa kijiji hiki mnanitafuta nini mimi? Maana sio wewe tu. Hata wewe mwenzako unazungumzia sijui mtu mzima, sijui nani. Kwa nini mnataka nini familia yangu? Mbona mnaifuatafuata? Eh? Mwenzako hivyo hivyo unaongea hapo. Mwenzako kamchukua dada yangu kaganda naye. Wewe naye unanifuata mimi. Oh, mimi nataka niwe shemeji yako. Kwa nini mna shida gani? Sikia sashe wangu. Yaani kama umenisimamisha hapa, lengo lako kuniambia hivyo. Nakuomba tu siku nyingine ukiwa una cha kuongea ukiniona usinisimamishe.
He, she, unalinga. Mimi nataka niwasaidie familia yenu. Nimejitolea kijana ni samboyo wa kijiji hiki na unakataa. Sawa, kama hutaki sawa, lakini mimi kwa mapendekezo yangu nataka tu niwasaidie. Sawa?
Hapa si bure hapa. Kutakuwa kuna kitu. Kwa maana ili eneo mimi napitaga pitaga sana. Lakini leo limetokea kunivutia mno. Na kama ingekuwa eneo la makaburini, ningeona kabisa watu wamekuja kuzika. Ila ni eneo nalijua, eneo la msitu na sehemu ya mawindo yangu. Hapa kama hakuna mali hapa, basi kutakuwa kuna kitu kingine ila cha thamani. Labda utakuta mtu kahifadhi gari, kahifadhi ndege ili mwanae akija kukua amlisishe. Ila ngoja nifukue. Naweza nikakuta kitu hapa. Mbona kama sielewelewi? Mbona kama kuna kitu kimenisimamia nyuma yangu? Alafu nikigeuka kinakimbia. Kuna kitu gani hapa? Ila jambo la busara ni kusikiza mwili wangu unasemaje. Ni sawa. Hapa ni cha kufanya ni kuondoka. Kwa maana nikiendelea kubaki naweza nikapoteza uhai wangu bure kabisa.
Huyu binadamu anaonekana ni mbea sana. Pia anapenda kuchunguza mambo asiyojua. Bahati yake na vile ameshtuka mapema. Ila akiendelea kufukunyua mambo asiyojua, leo iko ndo mwisho wa maisha yake.
Ni nini hichi? Kwa nini namuota huyu mtoto? Au hajafa? Jamani, mbona maajabu? Hapana. Kuna kitu sio bure. Siwezi kukaa kimya. Siwezi.
Mume wangu huyo. Mbona umelala sana? Angalia sasa mpaka macho yamevimba.
Mke wangu, kwa siku leo nilichoka sana.
Mpaka nikaamua nipumzike ili mradi niupumzishe mwili wangu. Si unajua mikazi yangu ni migumu. Ila at least kidogo nilivyoamka naona mwili kama uko sawa. Na vipi wewe? Mbona unaonekana kama hauko sawa? Una tatizo gani?
Mume wangu, ni kweli ni hivi. Si unajua kuna
Wewe una kitu gani kinachokusumbua? Na inaonyesha kabisa kuna kitu ambacho kinakusumbua na hutaki mimi nijue. Ila naomba uniambie, kwa maana mke wangu nimekuzoea sana na sijakuzoea hivyo. Inaonyesha kabisa kwamba kuna tatizo nalijua, hilo unanificha, hutaki kuniambia.
Hamna mume wangu. Umetoka kulala umechoka sana. Maji hayo hapo. Naomba ukaoge. Mimi nipo sawa tu mume wangu, na wala usijali kuhusu mimi. Sawa?
Ndio maana nakupenda sana mke wangu. Yaani unanisababisha mpaka mimi nisiwe na hamu ya kubadilisha mwanamke mwingine kwa sababu yako wewe tu. Yaani nikiamka nakuta kila kitu kishaandaliwa. Yaani kama mtoto wa kitanga. Ama kwa hakika sijakosea. Na hiyo sabuni iko wapi?
Sabuni ya unga ile pale.
Mke wangu, sabuni ya unga? Sitakuja kunitoa vipele ile. Kwanza ushanikumbusha maumivu. Kwa maana nikimtamka huyo Pele, yani nakumbuka ni maumivu kabisa masuala ya mpira. Yaani ushanichefua. Ila tuachane na masuala hayo. Mimi natangulia chooni. Uniletee sabuni, tafutie sabuni ya kipande. Mimi natangulia, utaniletea kule chooni.
Haya sawa mume wangu.
Watoto wa sasa hivi bwana. Yaani kanipita hapa hapa kama hajaniona. Alafu mbona kama nishai kukaona sehemu.
Mke wangu, hili shamba unaliona hapa lote ni shamba langu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ni mali yako, ni mali yetu. Umeona hilo bwawa hili? Hilo bwawa nataka nifuge samaki. Ila kwa jinsi ninavyowajua watu wa kijiji hiki wanavyonichukia, watakuwa wavuvi usiku usiku wa manane wanakuja kunibia samaki. Ila na mimi sitokubali. Nitahakikisha nalinda mali yangu na kuwa mlinzi usiku wa manane na mikuki. Tena mtu akija kuingia mvuge mvuge hapa namchoma mikuki. Na upande huku wote unaona huu wote nimenunua upande wangu, ili shamba kote huko. Kwa hiyo ni mali yetu. Kwa hiyo mke wangu, kuwa happy kwa maana na eneo kubwa sana.
Mume wangu ni eneo kubwa, yani mpaka najisikia raha. Yani mpaka hapa tulipofikia, furaha kubwa iliyobakia tupate katoto ketu ili mradi kaweze kumiliki mali zote hizi.
Sasa hapo ndipo napojiulizaga mimi, huyo mtoto atakuja kuchukua sura ya baba yake au mamake? Kwa maana mamake ana sura ya Kichina. Umeona? Sasa hapo najiuliza, at least labda aje kuchukua sura yangu, maana si unajua tena.
Unaanza mume wangu chokozi. Sitaki hata uchokozi. Leo miaka sitaki.
Mke wangu. Si mazinzo haya. Mke wangu. Mke wangu. Sauda. Mke wangu. Mke wangu. Sauda. Mke wangu. Mke wangu. Mtume. Hey. Jamani, si uchawi. Mke wangu. Mke wangu.
Sauda, mke wangu,